Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika njia za kupata mali katika Uislamu ni imewekwa ni kurithi. Kurithi ni kupata mali kutoka kwa aliyekufa kuenda kwa yule ambaye kwamba yuko hai, ima wahusiana kidamu, ni ndugu yake, ni mtoto wake, ni baba yake, ni watu ambao wana mahusiano kwa damu, ama kumepitika ndoa baina yao, baina mume na mke, ama aliye hai amemwacha huru yule aliyekufa, pia naye atamrithi kama hana warithi. Na bila shaka sasa hii imeondoka, lakini pia tupata kwamba hikma ya Uislamu imekuja kuondosha utumwa mpaka ikampa yule mwenye kuacha mtumwa huru faida ya kurithi, ili uhimize watu kuacha watumwa huru. Hizi ni sababu za mtu kurithi. Na pia Uislamu ukaweka kwamba kuna pingamizi ambazo kwamba zitapinga mtu kurithi, kama utumwa, anayekufa ikawa ameacha aliyoko hai lakini ni mtumwa atorithi. Mtu aliyokuwa hai yeye ndo aliosababisha kufa yule aliyekufa, pia hatomrithi tena. Katika madhhabi yetu Imam Shafi, hata kama hakukusudia, mfano mtu amechimba kisima tu, kisha yule babake ndo akaenda akaanguka kwenye kile kisima akafa pale. Yeye hakuchimba kisima kwa ajili babake aanguke, lakini hatomrithi. Qatlu na ikhtilafu dini, na kutofautiana dini, riqun wa qatlu wa ikhtilafu dini. Watu wakiwa aliyekufa ni Muislamu, aliyeko hai si Muislamu, hamrithi, na kinyume chake hivyo hivyo. Kukiwa dini ni tofauti, hakuna kurithiana. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu iliyowekwa, na imeweka mafungu ya wenye kurithi, kila mmoja na fungu lake. Na kuna wenye kurithi si kwa mafungu, bali kwa kitakachobakia basi ndo watapewa wao, ama kwa ambao kwamba zitakazozidi yatarudishiwa wao. Yani kunao mafungu yake maalum. Na katika masala muhimu ambayo kwamba yazungumzwa katika mirathi ni ile kadhia ya kuwa lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Watu wasema kwa nini mwanamume akapewa mafungu mara mbili kushinda mwanamke? Kwanza kabla mtu hajauliza hivi, ni kwamba aangalie hii mada ambayo tuizungumza sisi, iktisadi ya Muislamu kwa picha ya upana. Angalie kila upande kwanza, huu uchumi wa Muislamu umepangwa vipi? Asichukue hii juzu tu, hatofahamu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ushamwekea majukumu uliomwekea. Umemwekea fulani na majukumu fulani, fulani yatoa katika mahari, yatoa katika masimamizi, yatoa katika chakula, yatoa katika kila kitu. Na mwingine hatoi yeye kabisa, apatacho nchake na lazima apewe, asimamiwe. Mwanamke yuapewa tu na anachopata ni chake tu, hana wajibu wa kutoa chochote. Mwanamume yeye kutoa tu na ana wajibu wa kutoa kila wakati. Sasa anapopewa mwanamume mara mbili ya mwanamke, maana yake kwa sababu majukumu yake makubwa zaidi. Bali hata ukizingatia ukaangalia mfano mwanamke na mwanamume ndugu, mwanamke akapata mirathi yake ama karithi 1000, mwanamume akarithi 2000. Kisha huyu mwanamume akaenda kuoa, atatoa mahari. Atatoa mahari. Tuseme yule mwanamke akaenda kuolewa, atapewa yeye mahari. Sasa nani hapa ambaye kwamba atafaidika? Na huyu mwanamume baada ya kuoa, majukumu yote yake, baada hizo 2000 zake zatoka tu, majukumu yote ni lazima yeye asimamie. Atasimamia watoto, atasimamia nyumba, atasimamia matibabu, atasimamia elimu. Mwanamke hatoi chochote, atapewa, atasimamiwa na yule mume wake atakayempata. Ndugu wawili hawa ukiangalia nani itakuwa amefaidi zaidi? Bila shaka ni yule mwanamke. Kwa hivyo kiuhakika mwanamume kupewa mafungu mawili kushinda mwanamume kupewa mafungu mawili zaidi ya mwanamke, si kwamba mwanamume ndo amepata faida, bali uhakika ni mwanamke amepata faida, kwa sababu mwanamke chake ni chake peke yake, lakini mwanamume chake si chake peke yake, ni cha shirika. Ndo pale ikaja lidhakari mithlu hadhil unthayain. Mfano mume akifa akamwacha mke, yule mke atachukua robo ya mali ya mume ikiwa hana mtoto, ama atachukua thumuni ya mali ya mume ikiwa anao watoto. Na kinyume chake, akifa mke akamwacha mume, Mume atachukua nusu ya mali ya mke ikiwa hana watoto, ama atachukua robo ya mali ya mke ikiwa anao watoto. Yani huyu fungu lake ni mara mbili kushinda huyu, lakini pale pale twarudi kwa mafungu ama majukumu ambayo kwamba mume anayo ni mengi na yamlemea yeye zaidi. Kwa hivyo yeye itakuwa akitoa sana, hata kama amepata nyingi atatoa nyingi, na huyu hata kama amepata kidogo hatoi kabisa, zitabakia bado, zitakuwa ni zake. Na katika ambayo kwamba yaelezwa kwenye mirathi pia ni mafungu ya ambayo kwamba ni karibu wa maiti ambao kwamba wapata kwa kubakia, hawa waitwa asaba, yani hana fungu maalum. Tunajua wenye kurithi katika wanaume ni 10 na wenye kurithi katika wanawake ni 7, na kuna wenye mafungu yao. Mfano binti yeye ana nusu akiwa peke yake, wakiwa wingi ana thuluthi mbili. Mfano ama akiwa yeye pamoja na mwanamume ndugu yake watakuwa wao wagawanya kama ile tuliosema lidhakari mithlu hazil unthain. Hawa wana mafungu maalum, kuna watu maalum hawa wana mafungu yao, na mafungu yaliyotajwa kwenye Qur'ani ni nusu na robo na thumuni na sudusi na thuluthi na thuluthi mbili, ndio mafungu yaliyotajwa ndani ya Qur'ani. Kisha sasa kuna ambao hawana mafungu lakini wasubiri kitakachobakia, hawa waitwa asaba, yani ishakugawanywa mirathi, wapewa wale walio subiri kilichobakia, watapewa kile kilichobakia. Na masala ya mirathi, ilmu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jifundisheni mirathi, kwa sababu hii ni elimu itakuja kuchukuliwa, itakuja kuondoka, mpaka watakosana watu wawili, hawana mtu wa kuwasuluhisha baina yao, hawana mtu ambaye atawaeleza mafungu yenu kulingana na Qur'ani ni yapi. Na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa ametawali mwenyewe kueleza mafungu ya watu ndani ya Qur'ani. Ahkam zingine utaona zimeashiriwa tu kwa mbali ndani ya Qur'ani, kisha Mtume akaeleza, wanazuoni wakajitahidi, lakini haya ya mirathi Mwenyezi Mungu akasema nitaeleza mwenyewe kila kitu. Yani vitu vichache sana viliobakia katika Qur'ani ambavyo havikuelezwa vya mirathi vikaelezwa na hadithi ama vikatajwa na wanazuoni. Nini hikma yake? Ni kuwa yajulikana haya ni masala ambayo yataleta mgogoro sana, yataleta utesi sana. Mwenyezi Mungu akasema nitagawanya mwenyewe. Sasa hii tujiulize, hii Mwenyezi Mungu ametawali kugawanya mwenyewe na mambo ni haya, hali ni hizi. Kila aliyoteta katika familia na ndugu wengi wanaoteta na wanaohusiana wengi walioteta, angalia na ufuatilize msingi wake na sababu nini? Ni mirathi, kurithi. Yule ameshika yeye mali hata kuyatoa, yule amegawanya anavyotaka, yule amesema alikuwa ni yangu, alikuwa si ya mzazi, yule asema alikuwa ni si ya mtoto, ni yangu mimi baba. Imekuwa vile vile, ama pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ametawali yeye kugawanya, na wengine waliyadhu billah, yani hawaridhiki na vigawanyo vya Mwenyezi Mungu. Mtu ataenda kwenye mahakama ya kadhi ya Kiislamu ikagawanywa kwa haki na kwa uadilifu kulingana na Uislamu, lakini asiridhike, aseme nitaenda kwa appeal, nitaenda kuwepeleka kesi hii kwa mahakama ambayo kwamba haifuati misingi ya Kiislamu. Bimaana nini? Hakuridhika na vigawanyo vya Kiislamu. Atakaenda akagawanyiwe na fikra za kibinadamu na fikra ambazo kwamba hazikubaliani na Qur'an. Yani je, mtu yajikubali kwamba yeye asema mimi sikubali kigawanyo cha Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu asema maana ya yeye kugawanya kwenye Qur'ani, asema nyinyi hamujui, la tadruna ayyuhum abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa, nyinyi hamujui nani atakayewanufaisha zaidi, nyinyi hamujui nani ana manufaa na nyinyi. Mwenyezi Mungu ndio yajua zaidi, na Mwenyezi Mungu ndio ana hikma zaidi ya kufanya huyu apate fungu kadhaa, huyu apate nyingi, huyu apate kidogo, ajua nani ndo atakayekunufaisha wewe zaidi. Na haijawekwa ya kuwa mtu mmoja tu ndo arithi kila kitu, wala haijawekwa kwamba fungu fulani halibadiliki. Hubadilika. Huyu ikawa sababu ya kumpunguzia huyu, huyu ikawa sababu ya kumuongezea huyu, huyu ikawa sababu ya kumzuilia huyu asirithi kabisa. Zote hizi ni katika ambazo kwamba zimeelezwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim na katika aya kadha kadha katika Suratu Nisa baadhi na katika sura nyingine, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amehukumu katika baadhi ya hizi kesi za mirathi na hadithi ambazo kwamba zimekuja kuelezea. Kwa hivyo kama tunavyoambiwa tugawanye mirathi, lakini mirathi isitugawanye. Watu imekuwa utesi mkubwa ni kwa sababu ya mirathi, na tayari ishagawanywa kulingana na Al-Qur'an Karim na kwa ajili na kulingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoleta.
Lakini bado imekuwa ni sababu ya utesi mkubwa. Na mtu yoyote ambaye kwamba atakula mali ya mirathi kwa njia ya haramu, asimpatie anayestahiki, hiyo ni mali ya haramu amekula, na siku ya Kiyama ataulizwa, na ni mali ambayo kwamba haitompa raha duniani, bali itampatia mateso duniani na kesho akhera, kwa sababu hakika si mali yake, ni kama aloiba na kama alovamia na kama amefanya ujambazi kwa mali ambayo kwamba ni ya mtu mwingine. Haki lazima apelekewe mtu, usimfanye mtu mdhalilifu kwa udogo wa umri, wala kwa kuwa mwanamke, wala kwa kuwa hajui, wala kwa lolote. Mwenyezi Mungu yajua yote, na Mwenyezi Mungu uadilifu kwake ndo anaotaka. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kufuata sheria yake kwenye mambo kama haya, na tujalie ni wenye kuwa na uadilifu na haki. Atubarikie katika mali ambayo kwamba ni ya halali mazuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.